Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Najua watu wengi mnafahamu tukio ambalo amelifanya Hassan Mwakinyo, bondia huyu kutoka hapa nchini Tanzania. Sasa basi, hii leo Mwakinyo amehojiwa na ameweza kufunguka nini hasa ambacho kilitokea. Sasa wewe cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, maneno ambayo ameyazungumza hii leo Hassan Mwakinyo alipokuwa akihojiwa na Amplifier, kasema hivi: niko nje kwa dhamana na siwezi kufunguka sana ni vitu gani vinaendelea au ni nini kimetokea, maana tayari jambo liko katika ngazi za juu kwa ajili ya uchunguzi, lakini kubwa nina maadui wengi. Na waomba radhi wa Tanzania na mashabiki zangu na familia ya kijana kwa kadhia iliyotokea. Mwisho wa kunukuu. Haya ni maneno ya kwake Hassan Mwakinyo akizungumza na Amplifier ya Clouds FM, akiweza kuzungumzia jinsi gani ambavyo mambo yalitokea ama ni jinsi gani ambavyo mambo yalienda kuhusiana na sakata lake na kijana ambaye alikuwa akiokota nazi kwa Mwakinyo, ambapo mwisho wa siku tunajua kilichomkuta kijana huyo ambaye alilazwa kutokana na kujeruhiwa na Mwakinyo. Sasa mtazamaji wa Bongo Super Media, Mwakinyo hapa ameweza kuomba radhi kwa Watanzania wote, lakini pia kuishia tu kwa Watanzania, ameweza kuwaomba radhi mashabiki zake, na pia kuishia kwa mashabiki zake tu, Mwakinyo amewaomba radhi familia ya kijana husika, na mwisho kabisa akasema kwamba ana maadui wengi, hawezi kusema nini ambacho kimetokea. Hayo ndiyo mambo ambayo ameyazungumza ama kuyasema Hassan Mwakinyo. Sasa basi, mtazamaji wa Bongo Super Media, unaweza ukaandika maoni yako hapo katika sehemu ya comment kuhusiana na hiki ambacho Hassan Mwakinyo ameweza kukizungumza ama kukisema mara baada ya kuachiwa, kwa sababu hivi sasa yupo nje, ametoka na ameachiliwa kwa dhamana. Hicho ndicho ambacho kimejili kwa Hassan Mwakinyo. Maoni yako ni muhimu sana, andika hapo katika sehemu ya comments.